Promota Machano Boxing Promotion Saidi Suleiman amesema maandalizi yanaendelea vizuri kwa ajili ya pambano kwa upande wa mabondia wa Zanzibar na Tanzania Bara. Ameyasema hayo wakati akizungumza na VOP TV katika kambi yao Machatu Boxing Promotion Maruhubi, wilaya Magharibi A, Unguja. Aidha amesema kuwa kila bondia anasaini mkataba kwa ile sehemu aliyepokelewa kulingana na makubaliano ya kucheza pambano.
Baadhi ya mabondia ambao vitambulisho hawana. Sasa raha ya kufanya hizi ngumi, kuna watu wanategemea kwamba unacheza ngumi, promoter lazima akusimamie iweze kuingizwa ngumi yako uliocheza kwenye box rec. Sasa kuna mabondia ambao tumewachagua kucheza hiyo fight, tumepata malalamiko, wengine hawana vitambulisho. Kwa hiyo kama kitambulisho huna, kuna baadhi ya mapambano huenda yakapungua tena kwa sababu ya vitambulisho. Kwenye afya ni lazima bondia apimwe afya. Maana ya afya lazima apimwe, aangaliwe, hajaathirika labda kuanzia HIV, huyu pressure yake ikoje, ikija kitokezea kupigwa ngumi labda atakuwa hali gani. Kwa hiyo mpaka aonekane kwamba huyu mtu yupo sawa, ndio anaruhusiwa na madaktari, huyu tumemruhusu pambano acheze. Lakini akibainika ana kasoro ndogo tu, au ana homa, ana kitu gani, sababu anapimwa karibuni maradhi 10 katika kitu kile pale, ili asionekane na tatizo lolote. Akionekana yuko vizuri, pambano anacheza. Kwenye uzito lazima aweke bondia kilo 55 na kilo 55. Ukimweka kilo 55, ukimweka na kilo 60, ikitokezea madhara anakamatwa promoter, inakamatwa na kamisheni. Hamna usimamizi mzuri wa mambo yenu. Kwa hiyo lazima kilo ziwiane na wakubaliane. Bana, kilo 55 au kilo 55. Nimezidi kilo moja, kilo 56. Atazungumza promoter, atazungumza bondia na bondia. Bana, mimi kwa kilo 56 kwa 55 amezidi kilo moja. Niko tayari kucheza. Tuna boxing team kama 10 ambazo zote zipo na zipo active na zinafanya huu mchezo na unaendelea. Katika timu hizo 10 kwa Zanzibar, kuna baadhi ya timu labda kama 2 tu ndio ambazo hazikutaka kushiriki katika pambano ambalo mimi nimeandaa. Lakini timu karibuni 8 zote, ikiwemo yangu mimi mwenyewe Machatu Boxing, kuna Dragon ambayo ipo Nyerere, kuna timu karibuni zote karibuni zimekubali kushiriki, kama timu 2 au 3, timu 3 ambazo hazikushiriki. Kwa hiyo ninachowanasihi vijana wote, naomba waje tarehe 30 washuhudie ile ngumi. Na ngumi sasa hivi ni ajira. Kama ni ajira, tunaomba vijana ambao bado labda wapo mitaani wanakaa tu barazani vijiweni, basi naomba wajiunge. Si lazima kwenye timu yangu, timu yoyote, lakini wajiunge katika timu yangu. Sasa hivi ngumi ni ajira, waamue kufanya hichi kitu. Ngumi sasa hivi zimekuwa ni ajira Tanzania na nje ya Tanzania.
Kwa upande wao mabondia wa Machatu Boxing Promotion wamesema wamejiandaa kwa ajili ya pambano na wanaimani wataleta ushindi kwa kikosi chao. Sambamba na hayo, wamewataka wananchi wakubwa na wadogo kujitokeza kwa wingi kwenda kuunga mkono mchezo huo.
Marefa waloko uwanjani pale huwa kiufupi wanatunyonya kiasi fulani.
Maandalizi yetu ni makali na ni makubwa na tumejiandaa, na wapinzani tunawakaribisha tuna hamu nao. Kama leo tunatamani tuwekwe nao, tucheze nao kwa sababu ya maandalizi yetu tunayaamini, tunakubali. Ya mechi zake hizo mbili alizowahi kucheza, lakini sio kwamba kwa kuwa ni bondia mzuri na namkubali nisimuoneshe nilicho nacho mimi. Kwa sababu najiamini, ticha yangu kaniandaa vizuri, na naamini mazoezi yangu niliyofanya na tekniki zote alizonifundisha Machatu, na naamini hapana kama yeye hapa Zanzibar hii mpaka sasa hivi. Na kwanza nawaambia waje kwa wingi uwanjani tarehe 30 gofu, waje kwa wingi, waje ni support na nitawaonesha kile ambacho wanasubiri niwaoneshe. Waje kwa wingi na mziki upo uwanjani hapa kama mnavyoniona hapa. Nipo mazoezini sasa hivi.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrisho Ali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.